Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, imempitia mwanadamu kipindi kirefu katika zama, hakuwa akijulikana, hakuwa kitu kinachojulikana. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba mwanadamu kutokana na tone mchanganyiko kwa ajili ya kumtahini. Fajalnahu samian basira, na ili afanye mtihani wake sawasawa, tumempa nyenzo za kufanyia huo mtihani kwa kumjalia kuwa ana uwezo wa kusikia na ana uwezo wa kuona. Bimaana binadamu kaandaliwa. Haya ni ya kimaumbile, kaumbwa nayo. Kaumbwa ana masikio, ana macho, ana ubongo, ana moyo na vitu vinavyofanya kazi na hivyo. Hivyo ni vya kimaumbile, kaumbwa navyo. Vya nyongeza sasa, vya ziada katika maandalizi ya kufanya kwake mtihani, inna hadainahu sabila. Baada ya kumwandaa kimaumbile, tukampa na kisaidizi, tukampa hidaya. Hidaya wazungu wanasema guidance. Ndiyo ana akili, lakini hakutakiwa atumie akili yake kuendesha mambo. Hakutakiwa atumie akili yake kuhalalisha na kuharamisha. Haya mambo hayako kwenye mamlaka yake. Inna hadainahu, baadaye sisi tumempa huyu mwanadamu hidaya, tumemuongoza, tumempelekea mwongozo. Asabila, wa kujua njia, lipi linatakiwa na utaratibu gani yeye wa kukidhi maisha yake kwenye hichi kipindi cha mpito. Hadainahu sabila, tumemuongoza njia. Pamoja na maandalizi mazuri ya kimaumbile, akapewa na muongozo. Kwa hiyo anatakiwa afate maelekezo. Baada ya kupewa vitu hivyo vya kimaumbile na hiki cha ziada, ndo akaachwa huru, akawa ana khiari kwa ajili ya kutahiniwa. Maana kwa mitindo yetu ya duniani, mwanafunzi anasoma masomo mwaka mzima na yuko na wenzake kwenye darasa, mwalimu mmoja anawasomesha, lakini siku ya kupewa mtihani yule mwalimu wao pengine hata wasimuone, anakuja msimamizi mwingine wa mtihani. Nyenzo zote anazohitaji mwanafunzi kufanyia mtihani kapewa. Kapewa questionnaire, question paper, anaandikiwa na sheets za kuandikia jawabu. Kama panahitajika vitu vya mahesabu, mathematical sets, atapewa. Kalamu, penseli, raba anapewa. Maana hatakiwi asumbuke mtahiniwa. Watu wanakagua material tu alionayo, masomo aliyosoma kafahamu kiasi gani. Kwa hiyo kwenye mtihani anakuwa yuko huru, habughudhiwi. Kama kuna msimamizi wa mtihani, invigilator, kazi yake kutunza nidhamu tu ya chumba cha mtihani. Hatakiwi kumwambia mtu jawabu, wewe ndio unafanya vipi hapo. Na kama itagundulika invigilator anamsaidia mtahiniwa, anaweza akashtakiwa na akachukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo mwanadamu kaandaliwa kimaumbile, yuko vizuri, akaletewa na kitu cha ziada, elimu ya kumuongoza kwenye lipi linafaa, lipi halifai, lipi sahihi, lipi sio sahihi. Akaachwa hapo kama mtahiniwa, yuko huru na ana khiari, habughudhiwi. Kama somo ulisoma alafu ukaandika jawabu sio, inahesabika wewe hukufahamu somo.
na huwezi kufaulu. Lakini kama ulilifahamu somo na kwenye maswali ukajibu vizuri, kipimo kinaonyesha kwamba wewe ulifahamu somo lako vizuri na utafaulu mtihani. Kwa hiyo mwanadamu aliyeandaliwa vizuri akapewa na mwongozo, yuko kwenye mtihani, kwa hiyo yuko huru na ana khiari. Akiambiwa fanya hili, keshaelewa, lakini mwenyewe tu akajisikia hili sikulipenda, sifanyi, basi jawabu yake itakuwa kakataa, maana kaamrishwa kakataa. Kwenye mwongozo kaambiwa hili usifanye, lakini kwa sababu yuko huru, aliloambiwa usifanye, uwezekano wa kufanyika upo. Kwa hiyo binadamu ana deal na possibilities, anakwenda kufanya mambo ambayo hakutakiwa afanye. Kama mtahiniwa hapo anafanya kosa, kapata rongi. Kwa hiyo Allah ndo anachosema hadainahu sabila, tumemuongoza njia. Na kwa sababu yuko huru na ana khiari, moja katika matokeo mawili linaweza likapatikana kwa huyu binadamu, imma shakiran wa imma kafura. Yani maana yake inna hadainahu sabila, hadaina linsana wa arradnahu tariqa alhuda wadhalali, tumemuelekeza mwanadamu tukamuonyesha njia zote mbili. Uongofu wako utapatikana ukipita njia hii na upotofu wako utapatikana ukipita njia hii. Arrafnahu, tumemjulisha binadamu tariqa alhuda wadhalali, njia ya uongofu na njia ya upotofu. Tumemjulisha yanayotakiwa yote mwanadamu kafahamishwa, na yasiyotakiwa yote kafahamishwa. Wal khairi washarri, tumemtambulisha mwanadamu lipi ni kheri na lipi ni shari. Hakuachwa atumie akili yake mwenyewe. Bibi'athati rusuli, tumefanya hilo kwa kupeleka kwao wanadamu mitume, na mitume hawa ndo tumewapa vitabu hivyo vya muongozo. Anayetaka afanikiwe afuate muongozo huo, asiyeufuata hawezi kufanikiwa. Tumesoma kwenye sura nyingi tu za Qur'ani, Allah anasema hata huyo baba yetu Adam, binadamu wa kwanza, kaambiwa na kupeleka duniani, lakini hutakiwi utumie akili yako. Qulna habitu minha jamia, tuliwaambia viumbe hao kwa ujumla wao, hapa mbinguni shukeni nyote. Wahusika wakuu waliotajwa kwenye visa hivyo ni Adam na mkewe na Ibilisi, ambao hawana sera moja. Ibilisi ni adui kwa Adam na mkewe, lakini Ibilisi alifanikiwa kuwashawishi Adam na mkewe wakafanya kosa waliloambiwa wasilifanye. Kwa hiyo Allah akawaambia nyote shukeni, ondokeni hapa mbinguni, hamustahiki kukaa hapa tena, shukeni ardhini. Lakini mnaenda kuishi pamoja ardhini, ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mnakwenda kuishi kwenye mazingira ya uadui kati yenu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa majini kuna wema na waovu. Kwa hiyo ba'dhum li ba'dhin aduwwun, hawa watu hawaivi chungu kimoja. Na kwenye ulimwengu wa binadamu kuna wema na waovu, ba'dhum li ba'dhin aduwwun, hawafahamiani. Na ukitizama hizi kambi mbili, majini na wanadamu, wanakuwa katika maisha ya uadui. Jini mkorofi anataka hakikishe binadamu hafanikiwi. Kwa nini kafadhilishwa binadamu kuliko sisi? Uadui uko katika imani na amali, ndio unapatikana. Sasa kama mnakwenda kuishi kwenye mazingira ya uadui, hakuna adui anayempendelea hasimu wake kheri. Sasa pamoja na kwamba nyinyi mtajitahidi kuwa watu wema, kuna uadui wa adui zenu watahakikisha hamufanikiwi kuwa wema.
Sasa akili zenu pekee yake hazitoshi, nitakuleteni mwongozo. Fa imma yatiyannakum minni huda, endapo utakujieni mwongozo unaotoka kwangu. Allah anamwambia Adamu, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata mwongozo wangu hapotei wala haharibikiwi, hawi muovu, hatopata tabu atakayekubali kufuata mwongozo wangu. Waman arada an dhikri, lakini atakayepuuza mwongozo wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, kwenye maisha yake ya mpito duniani ataishi maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atakuja kulalamika, Mola wangu, kwa nini leo umenikusanya katika mkusanyiko huu nikiwa kipofu, hali ya kuwa mimi nilikuwa vyema na macho yangu naona. Qala kadhalik, Allah atamwambia kama hivi ndo unavyopaswa uwe, kwa sababu atatka ayatuna fanasita, zilikujia aya zetu duniani ukazipuuza. Wakadhalika alyawma tunsa, kama ulivyopuuza vivyo hivyo na wewe leo ndo maana umepuuzwa. Wakadhalika najzi man asrafa, hivi ndivyo tutakavyomlipa kila mtu mwenye kufanya fujo katika kutumia neema za Allah. Walam yu'min biayati rabbih, tutamlipa malipo haya kila mtu ambaye haziamini aya za Mola wake. Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu za akhira ni kali zaidi kuliko adhabu mlizozizoea hapa duniani. Na baya zaidi ni kwamba adhabu za akhira ni za kudumu, huambiwi utaadhibiwa kwa miaka fulani halafu utoke. Abqa, zipo constantly permanent. Kwa hiyo mwanadamu kaongozwa njia ya kujua uongofu na upotovu, alhuda wadhalali, walkhairi washarri, na kaongozwa njia ya kujua kheri ni ipi na shari ni ipi. Bibi'thati rusuli, kwa kule kuletwa mitume kwenye ulimwengu wao wanadamu, wa inzali alkutubi, na kuteremshwa vitabu wakapewa mitume hao. Kwa hiyo kitabu ndio mwongozo wa Allah na mtume ndiye mwalimu wa kufahamisha matumizi ya huo mwongozo. Hajatakiwa binadamu atumie akili yake ya kuzaliwa, kapewa mwongozo. Kwa hiyo mafanikio yake ni kufuata utaratibu. Wa akhbara taala, na ametukhabarisha Allah, annahu ba'da arrakibahu wa a'tahu alhawas, baada ya Allah kumuandaa mwanadamu akampa hawas, ndo kama hiyo masikio, macho, moyo, ubongo na mambo mengine. Baada ya kumpa hawas adhahira, zilizodhahiri katika maumbile yake, walbatina, na nyingine ni za siri zinazohitaji elimu ya ziada kutafsiri au kunufaika na hizo hawas. Bayana lahu sabila alhuda, amembainishia mwanadamu njia ya uongofu. Kaumbwa vizuri akapewa hizo hawas, halafu akabainishiwa njia ya uongofu. Wadhalali, na upotofu. Uongofu ni huu, upotofu ni huu. Wamanahahu, na Allah akamtunukia binadamu. Wamanahahu, na akamtunukia. Wataraka lahu hurriyata al-ikhtiyari, kamtunukia uhuru na akamuacha binadamu huyu katika uwezo wa kuwa na chaguo. Kapewa khiari, yuko huru na ana khiari. Mimi nataka hivi na sitaki hivi, ukifanya hivi nitakutunza, ukifanya hivi nitakuadhibu. Binadamu kashajulishwa hayo mawili, lakini kwa sababu yuko huru na ana khiari, Anao uwezo wa kusema hichi ninachoambiwa cha kheri, mie siyo ni kheri yenyewe, akakiwacha. Uwezekano wa kukiacha alichoamrishwa upo, na kwa sababu mtu ana deal na possibilities, yeye hufanya lile ambalo yeye anaweza kufanya, anaweza akaacha alichoamrishwa. Na inawezekana kuwa kuna katazo, kakatazwa jambo hili usifanye, lakini kwa sababu aliyekatazwa yuko huru na ana khiari, nafsi yake inaweza ikampambia kwenye lililokatazwa, akaona kuna manufaa, akasema nitaliachaje hili, mimi hili siachi, nitafanya. Na uwezekano wa kulifanya lililokatazwa upo mbele yake binadamu. Huo ndo mtihani. Keshaambiwa nataka hivi, na keshasikia kwamba hivi ndo inavyotakiwa, lakini mwenyewe kwa maamuzi yake, kwa uhuru alionao, anaweza akasema hivyo mimi sitaki, akabaki anaenda kinyume. Anaweza kusikia ni hivi sitaki, na ukifanya hivi nitakuadhibu, lakini kwa sababu binadamu yuko huru na ana khiari, mwenyewe anaweza akaamua tofauti, akasema mbona watu wengi wanafanya, na kwa nini likatazwa hili jambo na lina manufaa ndani yake, watu wananufaika nalo, mimi siachi, nitafanya. Kwa hiyo alichoambiwa fanya anasema sifanyi, na alichoambiwa usifanye anasema hichi ndo nitakachofanya. Yuko kwenye mtihani. Kwa hiyo pamoja na uzuri wa maandalizi na kupewa mwongozo, yuko huru na ana khiari kuchagua atakacho. Thumma huwa, kesha yeye binadamu, baada dhalika, baada ya kufanyiwa maandalizi hayo, imma an yashkura au yakfur, kaekwa katika mazingira ya kwamba linatafutwa moja katika mambo mawili kwake, imma an yashkura, ima mwanadamu huyu atakuwa ni mwenye shukurani kwa kukubaliana na maamuzi ya Mola wake, atafanya inavyotakiwa, ndo kushukuru. Au yakfur, au anaweza akakufuru kwa kupingana na maamuzi ya Mola wake, akasema hivyo alivyotaka mistaki, akakataa. Walihadha qala ba'dahu, na kwa sababu hii binadamu yuko huru na huchagua atakacho, ndo maana Allah akasema kwenye aya inayofuata, nimemwacha huru baada ya kumpa hawas na nikampa mwongozo, ninaangalia atashukuru au atakufuru. Kwa hiyo akishukuru matokeo yatakuja kwa wanaoshukuru, akikufuru matokeo yatafuata kwa atakayekufuru. Ndio maana Allah akasema kwenye aya zinazofuata baada ya hapo, imma shakiran wa imma kafura, kawekwa huru, imma anaweza kuwa mwenye shukurani au akawa ni mwenye kukufuru. Yani maana yake imma an yakuna mu'minan shakiran li ni'matillahi, aidha anaweza kuwa binadamu huyu ni mu'min anayeshukuru neema za Allah juu yake, fayasluka sabila alkhairi wat-taa. Shukurani tafsiri yake ni kwamba atafata njia itakiwayo, njia ya kheri na kuwa na utiifu kwa Mola wake aliyemuumba kutoka kwenye sababu dhaifu. Akitaka anaweza akawa hivyo, akawa ni mu'min, akaamini message itakayokuja kwake na akashukuru kwa kuwa na utiifu. Wa imma, na kama hakutaka hivyo, chaguo la pili litakuwa an yakfura, atakufuru huyu binadamu. An yakuna shaqiyan fajira, awe ni kiumbe muovu anayefanya makosa. Shaqi ni kinyume cha neno said. Said au suada ni watu wema wanaofuata utaratibu, na shaqiyun au ashqiya ni watu wabaya ambao wamekataa kufuata utaratibu. Barrun au abrar ni watu wema wenye kufanya matendo mazuri, na fajirun au fujar ni watu waovu wanaofanya matendo mabaya. Kwa hiyo anaweza binadamu mwenyewe kujichagulia.
Mila ipi katika hizi anaweza akawa yeye yuko ndani yake? Kwa hiyo akiamua kukufuru, fayakfura ni'matallahi, atazikataa zile neema za Allah, mazuri yote yaliyoambiwa na Allah atayakataa. Wayasluka sabila shari walfujuri, atafata njia ya shari na utamaduni wa kuishi kwa kufanya makosa. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, almuradu, makusudio ya aya, Allah anasema hadainahu, tumemuongoza binadamu, sabila, njia, liyakuna, ili kwa muongozo tutakaompatia binadamu huyu awe imma shakiran wa imma kafura, ima awe ni mwenye kushukuru au awe mwenye kukufuru. Fallahu ta'ala, kwa hivyo Allah mtukufu, dalla al-insana, amemuelekeza binadamu ala sabili shukri wal kufri, njia zote mbili kamjulisha. Ukifanya hivi utakuwa wewe ni kiumbe mwenye shukurani, utakuwa unajitambua. Njia hiyo kafahamishwa binadamu. Na ukifanya hivi utakuwa ni kiumbe mwenye kufrani, itakuwa hatuelewani. Zote njia mbili binadamu kaelekezwa, kajulishwa. Kwa hiyo binadamu yuko huru ala an yakhtara suluka hadha au dhaka, kuchagua njia hii au hii. Kaambiwa ukipita huku utakuwa ni mwenye shukurani, utapendeza, lakini ukipita huku utakuwa ni mwenye kufrani, utachukiza. Kwa hiyo kajulishwa haya yote mawili, akaachwa huru mwenyewe kuchagua atakalo. Wa hadhihi alayatu, na aya hii, min jumlati alayati alkathiri, ni katika jumla ya aya nyingi ndani ya Qur'ani. Wa hadhihi alayatu, na aya hii, min jumlati alayati alkathira, ni miongoni mwa aya zilizo nyingi, addallati ala anna alinsan, zinazoonyesha dalili kwamba hakika ya binadamu, turika fil ikhtiyari, binadamu kaachwa katika njia au hali ya kuwa na chaguo, maamuzi anayo yeye mwenyewe. Huma manatu taklif, huku kuachwa katika khiari ndiyo vitu vinavyopelekea awe ni mwenye kukalifishwa mambo. Taklif ni yale majukumu ya kiutendaji yaliyopewa: swali, funga, usiibe, usidhulumu, usizini, usifanye hivi, nenda Maka, mambo mbalimbali kapewa. Akikaa mwenyewe kuyajadili akatafuta faida yake, anaweza asipate faida yake. Kwa mfano, ukae ujiulize, naambiwa amali bora inayopendwa ni sala. Hivi mimi nikisimama pale nikainama nikainuka, ndo napata nini? Faida gani inapatikana? Kwa akili yako huwezi kuiona faida inayopatikana kwenye sala. Tunaambiwa usile riba kama walivyofanya wana wa Israeli. Kwa nini riba ikatazwe? Mbona tunafanya biashara, nanunua bidhaa kwa mtu, halafu na mimi nikiuza naingiza faida. Na hii mtu kaja kukopa changu, anaenda kufanyia biashara, kuna ubaya gani nikamwambia faida tunagawana, ukinirejeshea changu nirejeshee na faida? Unatumia akili yako. Lakini mahala panapopimwa uwerevu au uelewa wa mtu ni kule kuachwa huru akawa na khiari baada ya kupewa hawas na akaletewa muongozo. Kama ni muungwana, kama ni kiumbe mwenye shukurani, inatosha yeye kushukuru kwa ile neema ya kuumbwa, akajikuta ni miongoni mwa walio hai kwenye dunia hii, akamfahamu muumba wake na akamshukuru. Lakini akisema anasumbua, anazingua, yani huyo muumba ukamuona anazingua, Kakwambia jambo hutaki, kakukataza jambo husikii, basi wewe ndo utakuwa umetumia uhuru wako vibaya. Lakini hapo kwako wewe ni mtihani. Mtihani huo inategemea utafeli au utapasi. Kakaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu alivyosema, man kana yuridu alajilata, mtu yoyote anayetaka dunia, ajjalna lahu fiha, tutampa haraka haraka dunia yake hapo kwenye hiyo dunia. Ukijikeep busy kutafuta mambo ya dunia, Allah juhudi yako anaithamini, hatakuendesha patupu. Kadiri ukijitahidi kuitengeneza dunia yako, Allah anakupa ile dunia kwa mujibu wa jitihada yako. Wewe andika project rights up, jitume, fanya kazi, fanya biashara, hakupunji Allah. Lakini ndo inatosha? Favorite interest yako ni hii. Lakini kama kwenye akili yako hii ndo favorite interest yako, Allah atakupa. Si unataka dunia haraka haraka, upewe unachotaka. Jitume, jitahidi, utapewa kwa mujibu wa hiyo jitihada yako. Fiha, katika hiyo dunia, ma nashau liman nurid, lakini tunampa dunia kwa kiasi tunachotaka sisi, si kama anavyotaka mwenyewe. Na tunatoa dunia kumpa tunayemtaka sisi. Sio kila mtu anapewa dunia. Mwingine anaomba dunia, anajituma sana kuitafuta, na halafu inamkataa, hapati kama anavyotaka, kwa sababu Allah pia mwenyewe ana vigezo vyake. Huyu kataka dunia na mwenyewe malengo yake anataka kiasi kikubwa, lakini huyu simpi kiasi anachotaka kwa sababu zake Allah. Ndio maana akasema ma nashau, kwa kiasi ninachotaka mimi, liman nuridu, na ninatoa dunia kwa yule ninayetaka kumpa. Mwingine anaikimbilia dunia na wala simpi, na akhera nitamwadhibu pia. Thumma ja'alna lahu jahannama, kesha nitajalia kwa mtu aliyejituma kutafuta dunia peke yake, nimejalia mafikio yake ni kwenye moto wa jahannam. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya mtu kufikia kwenye moto wa jahannam. Ni mtihani mtu kapewa, anapimwa akili yake, linaangaliwa chaguo lake, nini anachagua. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minun, na mtu yoyote ambaye anaitaka akhira na hapa duniani akayafanya yale yanayomfaulisha mtu akhira, anayafanya ya akhira hali ya kuwa ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hawa jitihada yao wanayoifanya duniani itakuwa ni yenye kushukuriwa. Yani Allah analipa na ziada, ndio shukurani ya Allah. Moja jema ulilofanya linalipwa kuanzia 10 mfano wake, 1 as to 10 ndo Allah anavyoanza kulipa. Wakakaulihi, na kama kauli yake Allah nyingine aliyosema, wakakaulihi, na kama kauli yake Allah nyingine aliyosema, waqulil haqqu min rabbikum, ewe mtume waambie watu haya ninayoyasema kukwambieni ni haki inayotoka kwa Mola wenu. Waqul, nasema ewe mtume, alhaqu min rabbikum, haya ninayoyasema ni haki kutoka kwa Mola wenu mlezi. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, lakini mko huru na mna khiari, anayetaka na ayaamini haya ninayoyasema, na anayetaka tofauti na akufuru, ayakatae. Wanasema watu wa dunia, you are free to choose whatever you like. Hapa ulipo wewe uko huru kuchagua utakacho. Wengine wanasema Mungu wangu nakuomba hapa duniani nipe kila ninachotaka mwenyewe, alafu tena akhera utafanya wewe utakavyo huko kwako. Hapa kwangu duniani nipe kila ninachotaka. Kachagua dunia. Wa qulil haqqu min rabbikum, Mtume kaambiwa waambie watu haya ninayoyasema kukwambieni ni haki itokayo kwa Mola wenu, lakini kwa sababu nyinyi mko huru, faman shaa falyu'min, anayetaka na amini, waman shaa falyakfur, na anayetaka tofauti na akatae. Baada ya kusema mko huru, anayetaka akubali, anayetaka akatae, alafu uko mwisho tena akataja matokeo, atakayekubali nitamlipa nini na atakayekataa nitamlipa nini. Inna a'tadna lidhalimina nara, madhalimu wa nafsi zao watakaokataa nayo yataka mimi nimewaandalia moto. Ahata bihim suradiquha, kuta za moto huo zitakuwa zimewazunguka kila upande. Yani wewe kama umo kwenye shimo umo na makuta yake ni marefu, huna pahala pa kutokea. Wa yastaghithu, na kwa joto liliomo humo wakitaka kupewa kinywaji wapunguze kiu, yughathu bima'in kalmuhli, watapewa kitu cha kupunguzia kiu kwa kupewa maji yaliyochemka kama shaba iliyoyayushwa. Yashwi alwujuha, vile akiyakaribisha kwenye uso tu ili anywe, ngozi ya uso inaanza kubabuka kwa joto la hicho kinywaji. Bisa sharabu, ni kinywaji kibaya kilioje. Wasaat murtafaka, na ni mahala pahala pabaya palioje mtu kwenda kukaa mahala hapo. Ni matokeo ya atakaye kufuru. Lakini atakayeamini na kufanya vyema, matokeo yake yatakuwa mazuri. Asiyeamini na akafanya vibaya, matokeo yake hayatokuwa mazuri. Kesha Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya inayofuata, fala ikraha li ahadin wala ijbar faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka na amini na anayetaka tofauti na akufuru, kwa sababu mko huru, mnaweza kuchagua lolote. Kwa hivyo basi, fala ikraha li ahadin wala ijbar, hakuna kumlazimisha yoyote wala kumtenza nguvu kwamba wewe si Muislamu, wewe umezaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu, lazima utafanya hivi inavyotakiwa. La ikraha fi dini. Allah amesema anamtaka mtu anayeishi kwenye maisha ya dini kwa ridhaa yake na akafanya matendo mema kwa ridhaa ya nafsi yake, sio anafanya kwa sababu kalazimishwa na asipofanya ataadhibiwa. Ni kwa ridhaa yake kutoka moyoni, kaamini, anapenda na anafanya itakiwavyo. Huyu ndo mumin anayetenda mema, sio umemshikia fimbo au umemshikia bunduki au kisu, kama hukuswali leo na kuua. Ataswali kwa sababu anaamini utamuua kweli. Kwa hiyo hakuswali kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah, kaswali kwa kunusuru maisha yake. Naona mfano huo. Kwa hiyo la ikraha, hapana kumlazimisha mtu, wala ijbara, wala kumtenza nguvu, lazima akitaka asitake afate dini. Wa innama huwa bimahdhin aliradati walikhtiyar, masala ya dini na imani yako kwa mtu mwenyewe binafsi kutaka, na iwe ile dini ndo chaguo lake. Usimshikie silaha wala kumtisha. Hakuna mtu analazimishwa kwenye dini. Thumma baada hadha albayani, kesha baada ya ufafanuzi huu, baada ya ubainifu huu alwadhih, uliowazi, bayana, amebainisha Allah subhanahu wa ta'ala ma a'addahu lilabrari walfujari fi dari alqarari. Amebainisha kwenye aya zifuatazo Allah yale aliyoyaandaa kwa watu wema, wale watakaoamini, na amebainisha yale aliyoyaandaa kwa watu wabaya, wale wanaokufuru. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur, la ijbara wala ikrah. Watu ndo wanapimwa, wanatahiniwa, wako huru, hawalazimishwi. Lakini Allah akafafanua baada ya hapo kitakachofuata baadaye. Wewe jisikie tu uko duniani una enjoy life, Unafanya kila linalowezekanwa, lakini ujue matokeo yatakayokuja baadaye kutokana na hiyo tabia yako yatakuwaje. Bayana taala, amebainisha Allah mtukufu, ma aaddahu lilabrari walfujari, yale aliyoyaandaa kwa ajili ya watu wema na aliyoyaandaa kwa ajili ya watu waovu, fi dari alqarari, kwenye nyumba ya maisha ya milele, yani akhira. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumeandaa moto kwa ajili ya watu waliodhulumu nafsi zao. Na waliodhulumu nafsi zao ni wale ambao wamekataa kufuata mwongozo uliotoka kwa Mola wao. A'tadna lidhalimina, tumeandaa kwa ajili ya madhalim, naran, tumeandaa moto. Ndo mafikio ya watu wabaya. Ahata bihim suradiquha, moto huu kuta zake zitakuwa zimewazunguka watakaoingizwa humo. Yani hayyana lilkafirina almujrimin, tumewaandalia wanaokufuru na maisha yao hapa duniani wanaishi kwa kufanya makosa yale tusiyoyataka wao ndo wanafanya, kile tulichotaka sisi wao wamekikataa. Alkafirin, wakanushaji; almujrimin, wenye kufanya jarima, wanafanya sivyo. Kile kisichotakiwa ndo sehemu ya maisha yao, wanapenda. Kile kinachotakiwa wamekikataa. Quyudan, tumeandaa makongwa, tushaddu biha arjulahum, makongwa haya yatakuwa yanafungiwa miguu yao. Wa aghlalan, tumeandaa na pingu, tughallu biha aidihim, zitatumika kuwafungia mikono yao. Ila a'naqihim, pataunganishwa hizi pingu za miguuni na pingu za mikononi, na nyingine zinaunganishwa mpaka kwenye shingo zao. Yani ufungwaji atakaofungwa mtu siku ya Kiyama ni kama vile mnavyoona mifano ya picha zinazoambiwa watumwa walikuwa wanafungwa. Watumwa wengine wababe, wana nguvu, kwa hiyo kuwasafirisha wanafanya fujo njiani. Kwa hiyo kunakuwa kuna rings za chuma, anafungwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto, halafu zimeunganishwa kwa mnyororo mdogo kiasi ya haja. Na kuna rings za chuma zimefungwa miguuni, mguu wa kulia na mguu wa kushoto, na kuna kipande cha mnyororo kimeunganisha baina ya ringi ya kulia na ya kushoto. Halafu kuna minyororo iliyounganisha kwenye rings za miguuni na mikononi, na kutoka mikononi mpaka shingoni. Shingoni pia mtu kaekewa ring hapo la chuma. Kwa hiyo huyu hawezi hata kukimbia na hawezi kufanya vurugu asidhibitiwe. Kwa hiyo watu wa motoni nao wameandaliwa mambo kama haya. Nadhani hawa watu wa duniani husoma wakachukua hiyo mifano wakaifanyia kazi. Ila tu Allah amesema fayaumaidhin, hiyo siku ya Kiyama, la yuadhibu adhabahu ahad, adhabu itakayotumika siku ya Kiyama katika uzoefu wa maisha yenu ya duniani hajapatapo kuadhibu adhabu kama hiyo yoyote. Adhabu ya huko ni kubwa zaidi. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, vifungo vitakavyotumika kufungwa watu siku ya Kiyama hajapatapo kutumia yoyote mwenye kufunga kumfunga mtu hapa duniani. Kwa hiyo kama unajua kuna watu wanafunga vibaya, jela zao mbaya, basi ya huko itakuwa ni mbaya zaidi. Wanafungwa watu kwenye mikono yao, miguu yao, wanaunganishwa na shingo zao. Wasaira, halafu tumewaandalia na moto mkali, pamoja na kwamba kafungwa lakini anaishi motoni. Aghlalan wasaira, mapingu na anaishi kwenye moto. Yani a'tadna lahum nara, tumewaandalia moto. Muqadatun musta'irra, Moto huo umewekewa nishati, ukawashwa, ukakolea, ni mkali. Yuhraquna biha, wataunguzwa watu wenye kufanya dhambi kwa moto huo. Ka qaulihi taala, haya ni kama kauli yake Allah alosema mahala pengine, idhil aghlalu fi a'naqihim wasalasilu yushabun thumma fil hamimi wa fi nari yusjarun. Watu hawa watakuwa na makongwa, ndo hizo rings za chuma, fi a'naqihim, kwenye shingo zao, wasalasilu, na zitakuwa zimeunganishwa kwa minyororo, yushabun, wanapelekwa mahala kubaya, hawapendi kwenda lakini wanalazimishwa. Yushabun bimaana wanasukumwa kwa nguvu. Wewe umehukumiwa ni mtu wa motoni, na hakuna mtu atakayeambiwa basi ingia huko motoni akenda mwenyewe kwa hiari yake. Kuna nguvu ya ziada itatumika apelekwe. Ndio yushabun. Fil hamimi, watakuwa wanaishi kwenye mazingira ya maji ya moto mno, wakiwa na kiu wanataka kinywaji, wanapewa hamim. Hamim ni maji ya moto yaliyochemka. Thumma fi nari yusjarun, alafu watakuwa wanaburuzwa katika kupelekwa motoni. Shekhe amenikumbusha kwamba kama kuna aya hii sijaisoma, inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, sisi tumeandaa kwa makafiri. Si tumeambiwa imma shakiran wa imma kafura. Aidha binadamu hapa duniani anaweza kuwa mwenye shukurani au akawa ni mwenye kufrani, yani atakubali au atakataa, ataishi hapa duniani positively au negatively. Sasa aya zinazofuata Allah ndo anatoa matokeo. Kaanza na hawa wabaya kwa aya moja tu, inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, sisi tumeandaa kwa ajili ya watakaokufuru salasila, minyororo, wa aghlalan, na makongwa, wa sa'ira, pamoja na minyororo na makongwa waliofungwa nayo wanaingia kwenye moto unaitwa sa'ir, ndio kilichoandaliwa. Sasa hapa shekhe akatoa sherehe kwa kuunganisha na aya nyingine, kama alivyosema Allah, inna a'tadna lidhalimina nara. Hii iko kwenye Suratul Kahfi. Sisi tumeandaa moto kwa ajili ya madhalimu. Ahata bihim suradiquha, moto huo watakamoingizwa kuta zake zitakuwa zimewazunguka kila upande, bimaana hakuna kutoroka. Maana yake hayyana lilkafirina, tumeandaa kwa watakaokufuru. Ile uhuru waliopewa, akitaka atashukuru, hakutaka atakufuru. Sio lolote atakaloamua atakuwa yuko sawa. Ndo akapewa matokeo. Huyu anayekufuru matokeo yake yatakuwa ni mabaya, tutamwadhibu. Hayyana lilkafirina, tumeandaa kwa watakaokufuru, almujrimina, wanaoishi duniani kwa kufanya makosa, quyudan, tumeandaa quyud, ndo hayo makongwa. Kwa kifupi tunasema kwa Kiswahili ni pingu tu, lakini quyud tu, quyudun tushaddu biha arjulihim, zitatumika kufunga miguu yao. Rings za chuma zimefungwa mguu wa kulia na wa kushoto, halafu zikaunganishwa kwa kipande cha mnyororo. Hata akitaka kutembea au kukimbia, zile footsteps zake zitakuwa zimedhibitiwa, hawezi kwenda masafa anayotaka. Kwa hiyo tushaddu bilquyudi arjuluhum, miguu yao itafungwa kwa kutumia hizo quyud. Wa aghlalan wa sa'ira, aghlalan tughallu biha aidihim, aghlalan ni pingu zitafungiwa mikono yao, nazo zitakuwa zimeunganishwa kwa kipande cha mnyororo vile vile.
Ila anaqihim, na halafu hiyo pingu zilizounganishwa kwa mnyororo, kuna mnyororo wengine utakuwa umefungwa na hii ringi iliyoko kwenye shingo. Kwa hiyo miguuni, mikononi na shingoni watakuwa wamevalishwa hayo makongwa. Wasaira, pamoja na kwamba wana pingu, wameandaliwa na moto, maisha yao yatakuwa ni motoni. Mtu hutumia na hapa akili yake asema, sasa mtu gani atakaa motoni alafu asife? Alafu mnasema moto wenyewe ni mkali kuliko wa duniani. Mtu hapa akipata shoti tu dakika 3 kesha zima, huko ataishije motoni asife? Sasa wewe msubiri ushahidi ukayaone mwenyewe, ukaone haqul yaqini au haqiqatul yaqini. Ataingia motoni. Sairan, ai maana yake naran muqadatun, ni moto uliokolezwa, mustaira, halafu umechochewa, ni mkali. Yuhraquna biha, wataunguzwa kwa moto huo. Kaqaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu, idhil aghlalu fi a'naqihim wasalasilu, ile siku ambayo makongwa kwenye shingo zao na minyororo, yushabun, wanaburuzwa bila ya ridhaa zao, wanapelekwa huko. Fil hamimi thumma fin nari yusjarun, kwenye maji ya moto kisha motoni watakuwa wanasukumwa huko. Innal abrara, aya inayofuata, makafiri wameambiwa kitakachowafika kwa aya hiyo moja tu, inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, sisi tumeandaa kwa makafiri minyororo, makongwa na moto wa sair. Innal abrara, hakika ya watu wema, yashrabun, watakuwa wanakunywa. Hizi Allah anaorodhesha neema alizoziandaa kwa watu wema. Kwanza peponi kuna vyakula na vinywaji vizuri tu vya kila aina. Kwa hiyo innal abrara, hakika ya watu wema, yashrabuna, watakuwa wanakunywa, min kasin, kinywaji kilichomo kwenye chombo. Kasin ni chombo cha kunywea kinywaji, si tu hiki tukiite jagi, lakini kasin inakuwa ni chombo hakina mkono wa kushikia, kama vile glasi ilivyo. Popote utakaposhika we unakunywa kilichomo ndani yake. Kwa hiyo watu wema wameandaliwa vinywaji. Kimetajwa kinywaji mwanzo kwa sababu mtu akishatoka kaburini, ile tukakimbia kama nzige mpaka tukatulia, tutakuwa tuko kwenye uwanja mmoja, na muda mrefu tutakaa kabla ya kuanza kuhesabiwa. Watu watakuwa na njaa kali na kiu, kiu kubwa. Tumeambiwa katika Suratul Kauthar kuna hodhi. Watu wa umma wa Muhammad, kabla ya kila mtu kwenda kwenye pepo yake, pepo ya daraja lake, atapita hapo kwenye hodhi anywe kinywaji kitakachokata kiu yake. Sasa tayari watu washaingia huko peponi, huko sasa ndo wanaanza kuneemeshwa, kwa sababu mauqiful qiyama hapana huduma ya chakula wala kinywaji. Na halafu hivi vitu vinavyojenga maisha ni vitatu vikubwa. Kwa umuhimu wake, hewa ni namba moja. Hewa inahitajika zaidi kwa kiumbe hai kuliko chochote kile. Namba ya pili ni maji, kwa umuhimu wake kwenye maisha ya kiumbe. Maji ndo yanachukua namba mbili. Namba tatu ndo kinakuja chakula. Kwa hiyo hewa ipo already, washakuwa nayo mauqiful qiyama, wanapumua. Lakini sasa kiu, njaa. Wakitoka hapo watahitaji kupata vinywaji, ndio imetajwa namba mbili hapo. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Na kwa sababu ya ule umuhimu hewa, ukipata mbabe akakuziba pua hapa na mdomo, sekondi 5 tu huna maisha, ushakufa. Labda wewe tuseme wale wenye mazoezi ya kubana pumzi, wazamiaji, labda utachukua dakika 10 tuseme. Ukikosa hewa huna maisha, unakufa. Ndio maana Allah kaiweka bure, Hata ukichimba shimo ukenda ndani ya ardhi unaipata. Ingekuwa inagharamiwa hii, wengine tusingekuwa na maisha, tukishakufa zamani tungeshindwa gharama. Kwa hiyo hewa ukiikosa muda mfupi tu unakufa. Nafasi ya pili ni maji. Maji unaweza ukakaa siku 3 4 hujala kitu, lakini kama una maji utasurvive. Una survive kwa kunywa maji tu. Chakula tena hichi nafasi ya tatu, unaweza ukakaa siku nyingi hujala na ukaishi. Kwa hiyo maji ni muhimu sana baada ya hewa. Ndo hapa Allah akataja mwanzo vinywaji. Innal abrara yashrabuna, hakika ya watu wema watakuwa wanakunywa, min kasin, kinywaji kilichowekwa kwenye chombo maalum. Kasin ni chombo cha kunywea, na chombo hicho kinachotiwa ndani yake kinakuwa ni kiasi cha mahitaji ya mtu. Kama una kiu, ukipiga hiyo kasi moja ni kiasi cha kiu yako, kiasi cha kukata kiu yako. Kwa hiyo kuna vyombo vya kunywea vitatumika kunyweshewa waumini. Kana mizajuha, mchanganyo wa kinywaji kilichomo kwenye chombo hicho, kafura, ni kafur. Kafur labda hapa tunaita karafuu, kafur. Lakini hichi ni kiungo, kama vile unavyokunywa juisi ukasema hii juisi ya passion imetiwa na vitu vingine, si passion peke yake, lakini kilichobeba jina ni passion. Au hii juisi ya parachichi, sio parachichi peke yake, sababu unaweza mwenyewe ukakata vipande ukala, au ukaliponda ukatia sukari ukala, lakini linaungwa na vitu vingine ikatengenezwa juisi, ukaambiwa hii juisi ya parachichi. Sasa na kafur nayo ni kiungo katika viungo, kitakuwa kina nafasi kubwa kwenye hicho kinywaji kitakachotayarishwa, kitabeba jina la kafur. Ndio maana akasema mizajuha ni mchanganyiko wa vitu vinavyotengenezwa kinywaji, lakini kikubwa kitakachobeba jina ni kafur. Ai, maana yake alladhina kanu fi dunya abrara, wale watu ambao hapa duniani walikuwa ni watendaji wa mema, watu wema wanatenda mema. Bitaatihimul jabbar, kwa sababu walikuwa wanamtii Mola wao Jabbari. Wametenda mema kwa kumtii Mola wao ambaye moja katika majina yake anaitwa Al-Jabbar, Jabbari Allah. Fa innahum, hakika ya watu wema, yashrabuna ka'san, watakunywa kinywaji kilichopo kwenye chombo, min alkhamri, kinywaji hicho ni aina za khamr, pombe za peponi. Ni kinywaji aina za pombe, mamzujatun bi anfusi anwa'i tibi, kitakuwa kinywaji hicho kimechanganywa na vitu vingine vizuri, inachanganywa pamoja. Wa huwa, na kiungo kitakachotumika kuchanganyiwa kikapatikana kinywaji hicho, alkafur, kinaitwa kafur. Ni divai, lakini haifanani na pombe za hapa duniani. Kiungo kikubwa kitakachobeba jina ya kinywaji chenyewe kinaitwa kafur, inachanganywa, panapatikana hicho kinywaji. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, alkafuru tibun, kafur ni aina ya manukato, au tuite kwa sababu inatengenezewa kinywaji cha kunywa ni aina ya arqi. Hapo mtafahamu upesi, maana manukato useme ndio yanatiwa kwenye kinywaji. Aina ya arqi nyuma jumbani ni maarufu, kanchukulia arki ya ndizi, arki ya embe, ndiyo inatengenezwa juisi. Kwa hiyo ni aina ya arqi nzuri, harufu yake maarufun, ni maarufu hii, yustahdar min ashjari biladi lhindi, Wasini. Hii kafur ni maarufu, aina ya arki inapatikana kwenye miti, aina ya miti inayoota vizuri au inayoota kwa wingi kwenye miji ya Uhindini na Uchina, Asia huko. Kuna miti fulani, sijui kama ni matunda yake au majani yake au mizizi yake au magome yake, lakini ni miti ambayo huwa inatumika kupatikana hicho kiungo cha kutengenezea vinywaji mbalimbali. Inatokana na miti bibiladil Hindi, miti inayoota kwenye miji mbalimbali ya India, Wasini na miji ya China. Wa huwa min anfusi tibi, pia inatengenezewa manukato. Miti hiyo inatengenezewa manukato inda al-Arab, ambayo huwa yanatumika sana Arabuni. Walmuradu, na makusudio, anna man shariba tilka alkasi, mtu yoyote atakayekunywa kinywaji kilichoko kwenye jagi hilo, hiyo kasi hiyo, wajada fi tibi raihatiha, anapata harufu nzuri ya hiyo kafur. Anajua juisi hii au pombe hii ni ya kafur, anaisikia ile kafur ndo imetawala mle. Kama mtu anavyokunywa juisi anasema hii ya bungo safi kabisa, lakini si bungo peke yake, limechanganywa na vitu vingine, lakini kinachobeba jina ni bungo. Kwa hiyo akinywa mtu kinywaji hicho anajisikia kwamba hapa nimekunywa kafur, anajua kafur imetumika kutengenezewa hicho kinywaji. Wa fauhanu shadhaha kalkafur, na harufu ile inayojitokeza, ladha na harufu itakayojitokeza itakuwa kama anasikia harufu ya kafur. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, alkafuru ismu ainin, alkafuru ismu aini ma'in, kafur ni jina la chemchem au mto wa maji. Alkafur kwa mujibu wa Ibn Abbas, alkafur ismu aini ma'in ni jina la mto wa maji. Fil janna, huko huko peponi. Kuna mito mingi na ina majina tofauti tofauti, kwa sababu maji yako kabila nyingi na yana majina tofauti tofauti. Kwa hiyo kafur ni jina la mmojawapo katika mito ya peponi. Yuqalu lahu ainul kafur, mto huo unaitwa ainul kafur, mto kafur. Sasa kinywaji cha mto huo, kimiminika cha mto huo ndo kinatumika kutengenezea hicho kinywaji. Tumzajul ka'su bimai hadhihi alaini, jagi hilo linachanganywa kwa maji yaliyochotwa kwenye mto huo. Watukhtimu bilmiski, halafu inachanganywa na miski ndani yake. Inachukuliwa maji kutoka mto Kafur, yanatiwa kwenye kas, kwenye jagi, halafu yanatiwa, baada ya hayo maji yanatiwa na miski kidogo. Fatakunu aladhi sharabi, kinapatikana kinywaji chenye ladha nzuri katika vinywaji watakavyokuwa wanatumia watu wa peponi, kinywaji chenye ladha nzuri. Walihadha qala taala, kwa sababu hiyo ndo maana Allah mtukufu akasema ainan, hiyo kafur ni mto. Ndo maana Ibn Abbas akasema ni mto katika mito ya peponi. Ainan, haya ni maji katika mto. Yashrabu biha ibadullah, watatumia waja wa Allah, watu waliomwabudu Allah duniani watatumia kinywaji cha mto huo. Yashrabu biha, watakunywa kinywaji cha mto huo, ibadullahi, waja wa Allah waliomwabudu Allah hapa duniani. Yani hadha alkafur, kafur hii yatadafaqu min ainin jariyatin, itakuwa inatiririka kwenye chemchemu au kwenye mto unaopita kwenye maeneo ya pepo. Min uyuni aljanna, huu kafur ni katika mito iliyoko peponi. Yashrabu minha ibadullahi alabrar, watakunywa kinywaji cha mto huo waja wa Allah wema waliotenda mema duniani. Allah tuwezeshe na sisi kuwa ni miongoni mwa hao. Wasafahum bilubudiyya, Allah kawasifu kwa ile tabia ya ibada, wameitwa ibadullahi, katumia wasfu wa ubudiyya, ni viumbe ambao duniani walimwabudu muumba wao, walitumika kwa kufuata utaratibu wake, alichowaamrisha walitekeleza, alichowakataza walijizuia, alichowahamasisha walihamasika, alipoonya walionyeka. Hao ndo ibadullah, wataandaliwa kinywaji. Wasafahum bilubudiyya, Allah wamewasifu kwa tabia ya ibada, takriman lahum wa tashrifa, kwa ajili ya kuonyesha heshima yao na utukufu wao. Biidafatihim ilaihi, Allah amewategemeza kwake. Ibadullahi ni waliomwabudu Allah, sio wale waliomuasi. Waliomuasi hawaonji vitu kama hivi. Waliomwabudu Allah, waja wa Allah duniani, wameandaliwa vinywaji hivyo. Ainan yashrabu biha ibadullahi, huu ni mto ambao watakunywa kinywaji chake waja waliomwabudu Allah. Ibadullahi walmuradu, na muradi wake, walmuradu bihim, makusudio ya hawa ibadullah, almu'minuna almuttaqun, ni waumini walioishi maisha ya takwa, walifata utaratibu, kaamrishwa kapokea amri, kakatazwa kakatazika, kahamasishwa jambo kahamasika, kaonywa jambo kaonyeka. Hao ndo waliomwabudu Allah. Sio kakatazwa yeye ndo anafanya kilichokatazwa, huyu siye, huyu ndo kakataa. Yufajarunaha tafjira, yufajirunaha tafjira, yufajirunaha tafjira. Kwenye maeneo watakayokuwa wanaishi watu wa peponi, Allah anautiririsha mto huu. Yani wewe kwenye pelesi yako, kwenye ardhi yako, lendi uliopewa, kuna mito ya aina mbalimbali, na huu kafuru unakuwemo. Unapita kwenye maeneo yako ya viamboni, mashambani, unaweza ukakuta huo mto uko. Yani maana yake yajruha haithu shau, utakuwa huu mto unapita kwenye maeneo wanayotaka wenyewe hao watu huko peponi. Minaduri, ndani yake mtakuwa mna vito hivyo vya thamani kama dur. Walkhusuri, na utakuwa unapita kwenye maeneo ya majengo anamoishi mtu na familia zake na wake zake. Qala Sawi, mwanawachuoni Sawi amesema, almuradu, makusudio ya huu mto, annaha sahlatun la tumnau alaihim, huu mto utakuwa ni mwepesi kila pahala kuonekana, hauzuiliwi. Hawezi kusema mtu mimi mto kama huu kwangu hakuna. Hawazuiliwi neema hizi watu wa peponi, wote watakuwa wananufaika nazo. Urida, imepokelewa hadithi, anna rajula minhum, mtu mmoja katika watu wa peponi, yamshi fi buyutihi, atakuwa anatembea kwenye majumba yake. Maana mtu peponi hana nyumba moja, utakuwa una wake zaidi ya 70, utapitiliza 100, na utakuwa na nguvu za kuwatosheleza wote kwenye mahitaji yao. Huko ni starehe tu, hakuna magonjwa huko, wala hakuna wale watu wanauza dawa za kuongeza nguvu. Yaani wewe ukiishi huko, vyakula unavyokula, vinywaji unavyokunywa, vyote vinajenga mwili na hakuna kuzeeka, vyote vinatumika kukuimarisha. Kila siku unakuwa kijana na nguvu zako. Kwa hivyo mtu mmoja katika watu wa peponi, yamshi fi buyutihi, anaweza kutembea kwenye maeneo ya nyumba zake wanamoishi wake zake. Wayasadu ila kusurihi, anapanda kwenye maghorofa yake, makasri yake.
Wa biyadihi qadibun, na mkononi mwake kashika qadib. Qadib ni kama fimbo fulani au mrija tuite. Yushiru bihi, atakuwa anatumia fimbo hiyo aloshika, anaashiria tu kwa kutumia hiyo fimbo. Yushiru bihi, anaashiria kwa fimbo yake hiyo, ila almai, kwenye maji anayoyataka, sawa sawa maji ya kunywa, juisi, hiyo pombe, maziwa, asali. Atakuwa anaashiria tu kama alivyoshika remote hapa duniani kubadilisha channel kwenye TV yake. Sasa hivi nakwenda kwenye kingamuzi, ondoa hiyo weka flashi, ondoa hiyo weka CD, ondoa hivi, ana change mwenyewe. Kwa hiyo ana kitu kashika mkononi, anaashiria kwenye maji fulani. Fayajri mahu, kwa hiyo hayo maji yanamfuata, yanaenda mahala anapokwenda yeye. Fayajri maahu, maji hayo yatatembea na yeye, haithuma dara fi manazilihi, popote pale anapoelekea kwenye makazi yake. Huduma inakufuata. Uhalisia mpaka tukifika inshallah, Allah atujalie tufike, maana tumeambiwa mambo ya peponi hapa hayasimuliki, hata akili wakati mwingine itashindwa kufanya imagination, lakini ni mambo rahisi, maisha nafuu. Popote unapokwenda, huduma fulani za muhimu unazozihitaji mara kwa mara kama hivi vinywaji, itakuwa inakufuata. Wayatabiuhu haithuma saida ila a'la kusurihi, pia huduma hiyo ya vinywaji itakuwa inamfuata popote atakapokuwa anapanda kwenye ghorofa za juu za makasri yake. Si mto huwa unapita chini, basi huduma yake inaweza ikakufuata hata unavyopanda ghorofa yako huko juu, ukihitaji juisi fulani, pombe fulani, maziwa, asali, nini, unakuwa unaipata. Unaashiria tu kwa kutumia hicho kifaa na mambo yanajiseti. Walamma dhakara thawaba al-abrar, baada ya Allah kututajia thawabu za watu wema, bayana sifatihim, amebainisha sifa zao aljalila, zilizokuwa tukufu, allati, sifa ambazo istahaqu biha dhalika, zilistahiki kwa sifa hizo wapate hizi neema walizoandaliwa. Istahaqu bidhalika alajra aljazila, kwa sifa walizosifiwa walistahiki kupata ujira huo mkubwa, ujira mzuri. Faqala, Allah akasema sababu ya kupewa neema kama hizo hawa watu wema, sababu ya kwenda kukuta neema kama hizo siku ya malipo ni kwa sababu walifanya mambo yenye faida hapa duniani. Katika maisha walioishi, yufuna bin nadhri, walikuwa ni watekelezaji wa ahadi zao. Wakimwahidi Allah jambo wanatimiza ahadi zao. Kwa nini na yeye Allah asiwatimizie mahitaji yao na matashi yao? Yufuna bin nadhri, watu wema hapa duniani wanatimiza nadhri. Ai, maana yake yufuna bima qata'uhu ala anfusihim, wanayatimiza yale ambayo waliahidi kuzinyima nafsi zao. Mtu anasema mimi sitaki kulala usiku kucha, nitatumia sehemu fulani ya usiku wangu, masaa mawili ya mwisho, saa 1.5 la mwisho, masaa 3 ya mwisho, masaa 4 ya mwisho kwa ajili ya kisimamo mbele ya Mola wangu. Anaahidi hivyo, halafu anatekeleza ahadi yake. Kwa hiyo anaahidi kujinyima usingizi, atumie sehemu ya usiku wake kwa ajili ya Mola wake, kama alivyoambiwa usiku Mtume autumie vizuri, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Au aya nyingine Allah amewasifu watu wema wacha Mungu, kanu qalilan minal laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa sehemu ndogo sana ya usiku wao ndo wanapumzika, na ule usiku mkubwa kabla ya alfajiri wao wanatumia muda huo kuomba msamaha. Kwa hiyo wanayatekeleza yale ambayo wanaahidi nitafanya, basi wanafanya, hata kama yanagharimu nafsi zao. Anakosa mtu usingizi wake Kwa ajili ya kufanya mawasiliano na Mola wake. Waliojilazimisha kwenye nafsi zao, min nadhrin, kama walivyojiwekea nadhiri, kama walivyoazimia, fi taati llahi, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiahidi nitafanya ibada fulani kwa kumtii Mola wangu, walikuwa wanafanya kweli, hawatanii. Mwingine husema kesho nitafunga, akiamka akaona la, mambo masotojo haya siwezi kuyakosa, tafunga wiki ijayo inshallah. Hawa watu wema wanamuahidi Allah kufanya mambo ya taa, halafu wanatekeleza ahadi zao. Idha nadharu, wanapoweka nadhiri taatan, kwa ajili ya kuonyesha utiifu wao kwa Allah, wanatekeleza nadhiri hizo. Faaluha, wana practice, wanafanya kweli kweli. Qala Tabari, amesema Imam Tabari, an-nadhru, hii nadhiri iliyozungumzwa hapa, kullama aujabahu al-insan ala nafsihi, ni kila jambo ambalo binadamu kajiwajibisha mwenyewe nafsi yake, nitafanya jambo fulani, hilo linaitwa nadhiri. Min fi'lin, katika vitendo. Fa idha nadharu, kwa hiyo watu wema wanapoweka nadhiri, yani wakiazimia jambo, barru, wanakuwa ni wakweli, wanatekeleza kweli kile walichoazimia. Biwafaihim lillahi, wanakitimiza, wanakitenda kama walivyoahidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waliojicommit wao wenyewe, inshallah nitakuwa mtu mwema, nitafanya jambo fulani, na katika maisha yangu sitafanya jambo fulani, wanakuwa ni wakweli kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Allah na yeye kawaandalia mambo, atawalipa mpaka waridhike, kama ambavyo wao walimridhisha. Radhiyallahu anhum, Allah karidhishwa na walichokifanya waja wake. Waradhu anhu, na waja wataridhishwa na watakachokikuta kama ni malipo kutoka kwake. Kwa hiyo wanapoweka nadhiri ya kufanya jambo kwa ajili ya Allah, hawa walikuwa wanalifanya kweli kama walivyoahidi. Binudhuri allati fi taati llahi, wanatekeleza zile nadhiri zao ambazo zinaambatana na taa ya Allah. Min salatin, kama wameazimia sala wanasali kweli. Wa zakatin, wanajitahidi kuchuma mali za halali, halafu bila ya kushurutishwa, bila ya kutezwa nguvu, wanatoa zaka kwenye mali zao kwa ajili ya Allah. Wa hajjin, wanajitahidi, wanajua kuna wajibu mmoja wa hija unahitaji gharama, mtu anakuwa intentionally, makusudi, anajiwekea haswa na nia ya kwenda hija, kwa hiyo naandaa kidogo kidogo. Wengine uchumi wenyewe wa kijungujiko, kwa hiyo mtu anadunduliza mpaka mwenyewe kiwango kinatimia, anatimiza hija yake. Wa sadaqatin, au sadaka tu za kawaida, mbali na zaka ya wajibu, sadaka tu za kawaida. Mwenyewe mtu anajiwekea ratiba, katika mapato yangu ya kila siku 2% nitaitoa sadaka, anatimiza mwenyewe nadhiri yake hiyo. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri kwenye aya hii, wa hadha mubalaghatun fi wasfihim, huu ni upeo wa juu wa ufahamu aliyotufahamisha Allah katika wasifu wa watu wema, biadai alwajibati, mambo ya wajibu waliowajibishiwa wanayatekeleza vizuri, wanayatekeleza efficiently, vizuri kabisa yale mambo ya wajibu. Lianna man wafa, kwa sababu mtu anayetimiza wajibu wake, bima aujabahu, katika aliyowajibishiwa na Allah, huwa ala nafsihi, bianna, kwa sababu man wafa bima aujabahu huwa ala nafsihi, mtu anayemudu kutimiza jambo alilojiahidi mwenyewe kwa nafsi yake, hakufaradhishiwa, lakini akajikomit, mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, na akatimiza. Kana bima aujabahu Allahu alaihi, mtu kama huyu anakuwa kwa yale aliyowajibishiwa na Allah, aufa, anatimiza zaidi. Kama mwenyewe tukasema sitaacha kufanya amali fulani, si wajibu, lakini akaifanya, basi ile ya wajibu aliyowajibishiwa anaifanya zaidi. Kwa hiyo watu hawa ndo wanaopendeza kwa Allah.
Wako vizuri, wanatekeleza vizuri, wanajicommit kwenye mambo, halafu wanakuwa wana practice commitment zao. Yufuna bin nadhri, duniani hapa watu hao wanatimiza nadhiri zao, wako vizuri katika taa. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku. Wapo duniani lakini wanaiogopa siku. Kana sharruhu mustatira, siku ambayo shari yake inakuwa endelevu. Ukishaambiwa wewe unakwenda kutumikia adhabu, hupewi tarehe ya kutoka kwenye adhabu hiyo, yani inakuwa ndo ya kudumu. Kwa hiyo mtu anaogopa, miaka yangu ya kukaa hapa michache inahesabika, nisije nikatafuta nikavagaa starehe za hapa, kumbe ninanunua shari isiyokuwa na mwisho ninakokwenda. Bora hapa nijinyime hiyo starehe na raha, lakini huko nikapumzike. Yakhafuna yauman, wanafanya commitment zao kwa ajili ya Allah kwa sababu wanaiogopa siku. Kana sharruhu mustatira, siku ambayo shari yake inakuwa ni endelevu. Kila ukilala ukiamka, usiku mchana wa huko, we utakuwa uko kwenye shari tu, umeponzwa na starehe za hapa za muda mchache. Ai, maana yake wayakhafuna haula yaumin azim, wanaogopa vitisho vya siku moja kubwa. Kanat ahwaluhu, vitisho vya siku hiyo vinakuwa, washadaiduhu, na shida za siku hiyo zinakuwa, man tafattara min tafatturi samawati wa tanathuri alkawakib, ni kuanzia ile siku tunayoambiwa idha samau nfatarat wa idha alkawakibu ntatharat, kuanzia mabadiliko yatakayofanyika ya kubomolewa huu ulimwengu wa muda. Allah anafanya matayarisho ya kuleta ulimwengu wa kudumu. Kuanzia wakati huo inakuwa ni shida tupu kwa mtu mbaya huko mbele. Hii maisha ya barzakhi ndo kidogo atakuwa kama alikuwa akapumzika, lakini kuanzia wakati huo utakapobadilishwa ulimwengu huu ukaja ulimwengu wa kudumu, kama mtu ni aliyejiandalia shida anakuwa na shida zake kuanzia hapo na kuendelea, shida za kudumu. Watatairi aljibali, na kuanzia siku ambayo milima itaruka ing'oke katika ardhi ipeperuke. Yani anazungumzia matukio ya kiyama, kuanzia kiyama, kiami saa na kuendelea, mtu atakuwa yuko kwenye shari tu madam ndo aliyoiandaa. Kwa hiyo mtu mwenye akili anaogopa shari za huko. Kwa hiyo bora apate hapa shida, asistarehe, ajikhini, lakini afate utaratibu ili huko akapumzike, aishi maisha salama. Wa ghairi dhalika, na yako mengine mengi ambayo yanaashiria kuja kwa kiyama, minal ahwali, katika mambo ya kutisha, mumtadda, ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu, sio ya siku moja yenye saa 12. Muntashira, halafu yatakuwa yameenea ulimwengu mzima, husikii kama ilivyo hapa duniani. Kumetokea tetemeko Mexico, pale mjini tu nyumba 10 zimeanguka, watu 100 hawana makazi. Hivyo ni vitu vidogo vya hapa, vya huko vinakuwa vinaikumba dunia nzima na ni vyenye maafa endelevu. Fashia vitakuwa vimetawanyika, vimesambaa juu ya dunia yote kwa ujumla. Balighatu aqsa hududi shidda, shida za akhira zitakuwa zimefikia upeo mkubwa wa mbali, shida kubwa kali. Walfazai, na viumbe kwa ujumla watakuwa wamefadhaika siku hiyo. Kwa hiyo wenye akili wanaiogopa hiyo siku, yakhafuna yauman kana sharruhu mustatira, wanaiogopa siku ambayo shari yake itakuwa ni kubwa na imeenea na ni endelevu. Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, istitar, analisifia hilo neno mustatira. Istitar maana yake wallahi sharru dhalika alyawm, wallahi shari ya siku hiyo ya Kiyama, hata balagha samawati wal ard, shari ya siku ya Kiyama ni kubwa mpaka inagusa maeneo yote ya mbingu na maeneo yote ya ardhi. Sio kama shari ya duniani. Kwa mfano niliyoupiga, ukisikia kuna tetemeko basi linatokea sehemu ndogo ya ardhi na maafa yanakuwa yanahesabika. Ndio kama hivyo, watumia hawana makazi, majengo yameanguka na vitu kama hivyo vinasimuliwa hapa duniani. Shari ya huko inakuwa inachukua eneo kubwa na halafu haina muda mfupi ikawa imeisha, ni shari endelevu. Kwa hiyo watu wema hapa duniani wanafahamu ukweli wa simulizi za mambo yajayo, wanajitayarisha mapema. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo. Wayutimuna taama ni katika mambo wanayoyafanya watu hapa duniani mpaka yakapelekea wakalipwe malipo kama hayo makubwa huko kiamani. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahri, imempitia binadamu kipindi kirefu cha zama. Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kinachojulikana. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, sisi baadaye tumemuumba mwanadamu kutokana na tone lenye mbegu mchanganyiko. Tumemuumba na kumweka hapa kwa lengo la kumtahini. Faj'alnahu samian basira, na ili afanye mtihani wake vizuri tumempa nyenzo, tumemjalia ni kiumbe anayesikia na anaona. Inna hadainahu sabila, sisi tumemuongoza binadamu njia, tumemfahamisha njia zilizopo ya kheri na ya shari. Imma shakiran wa imma kafura, anaweza akawa ni mwenye shukurani akitaka, na anaweza akawa ni mwenye kukufuru akiamua kufanya hivyo. Yote mawili yanawezekana kwa binadamu. Inna a'tadna lilkafirina, lakini kwa wanaoamua kukufuru sisi tumeshaandaa kwa makafiri salasila wa aghlalan wa sa'ira, tumewaandalia minyororo, makongwa na wataishi motoni. Ni aya hiyo tu. Watakao kufuru matokeo yao yatakuwa ni haya. Inna a'tadna lilkafirina, sisi tumeandaa kwa wale wanaokataa maelekezo ya Allah, wanaokataa ule muongozo wa Allah, wameandaliwa salasila wa aghlalan wa sa'ira, minyororo, makongwa na wataishi motoni. Innal abrara yashrabun, hakika ya watu wema wataishi maisha mazuri. Kwanza wameandaliwa kinywaji, watakunywa min kasin, kinywaji kilichoko kwenye jagi. Kana mizajuha kafura, mchanganyo wa kinywaji hicho ni kafur. Wanakunywa kinywaji kilichochanganywa kutokana na kafur. Nini kafur? Ainan yashrabu biha ibadullahi, ni mto uko peponi, watakunywa kinywaji cha mto huo waja wa Allah waliomwabudu Allah. Yufajirunaha tafjira, utakuwa unatiririka kwenye maeneo yao, unapatikana kila sehemu. Kwa nini wanalipwa hivyo? Yufuna bin nadhri, hapa duniani ni watekelezaji wazuri wa nadhiri zao, yani wakijikomiti kwenye mambo wana perform vizuri. Yufuna bin nadhri, wanatimiza ahadi zao. Wayakhafuna yauman, na wanaiogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, shari yake siku hiyo inakuwa ni endelevu. Hakuna kituko cha muda wa masaa kadhaa alafu kaambiwa yameisha. Aa, kama wewe ni mtu wa shari, shari hiyo itaandamana na wewe muda mwingi, hauna mwisho. Kwa hiyo watu wema wanaogopa hilo, wanajibehave vizuri hapa duniani. Allah atuwafikishe na sisi tuwe ni miongoni mwa hao watu wema. Tunamoteleza tukakosea, Allah atupe ithbati ya kufanya toba mapema na istighfari, atusamehe makosa yetu, na kila mmoja wetu muda ukifika Allah amuondoshe akiwa karidhika naye, na siku ya kiyama akatukusanye pamoja na waja wake wema. Wallahu a'lamu. Ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.